Katika taarifa ya kusikitisha, watu wanne wamefariki baada ya kuteketezwa na moto katika kaunti ya Nyamira na kusababisha simanzi kubwa. Vitu vyote vilivyokuwa katika nyumba hiyo viliteketea na polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo halisi. Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen amedai kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua hakutoa kwa polisi utaratibu wa marejeo yake. Murkomen aliyekuwa Kirinyaga amedai pia kuwa polisi wanachunguza visa vya msafara wa Gachagua kushambuliwa na wahuni. Wakulima wa majani chai, kahawa na parachichi nchini wanatarajiwa kufaidi kufuatia mkataba mpya wa kibiashara ambao utaiwezesha Kenya kupata soko la China bila ushuru na bila kikomo cha kiasi cha bidhaa zitakazosafirishwa. Ni kwa mujibu wa katibu wa biashara na viwanda Abubakar Hassan.